Thank you, Lord. Thank you. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, aweza, aweza. Imba. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, aweza, aweza.
Ni muweza, aweza yote.
Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu. Thank you, Jesus.
ni muweza, aweza yote.
Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh.
muweza, aweza yote.
Yesu anaweza. Yesu ni muweza. Ah, aweza, aweza yote. Imba.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza. Yesu wangu aweza.
ni muweza, aweza yote.
Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza. Oh, tuimbe sote.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Bwana. Yes, Lord. Ni muweza, aweza.
aweza yote.
Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Anaweza. Anaweza.
ni muweza, aweza yote.
Anaweza. Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Ralabosha takabada. Zampradesh.
muweza, aweza yote.
Zalababa. Imba.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu. Oh.
ni muweza, aweza yote.
Yesu we. Imba tena.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Rabo shakosa bayada. Lemando sanande shada.
muweza, aweza yote.
Balaneshe.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu. Yesu wetu. Anaweza.
muweza, aweza yote.
Bwana. Tuimbe sote.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Tuimbe sote. Yesu.
ni muweza, aweza yote.
Ramamamo shatayaba. Tuimbe sote.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Ombrado shadayamando. Oh,
ni muweza, aweza yote.
anaweza. Oh, Yesu wetu
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
ni muweza. Oh, Yesu.
ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, ni muweza, aweza yote. Baba twakuinua Yesu, twakushangilia. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ah, ni muweza, aweza yote. Tuimbe
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu wetu, Yesu wetu.
ni muweza, aweza yote.
Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu. Manda kabado shatayaba.
ni muweza, aweza yote.
Ralababababa. Oh Yesu.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh Yesu. Yesu.
ni muweza, aweza yote.
Rabo shatayaba. Oh Yesu wangu.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh tuimbe. Oh Yesu.
ni muweza, aweza yote.
Rakosha rababababa. Oh anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh anaweza. Oh anaweza, anaweza.
ni muweza, aweza yote.
Rabonda kapaya. Oh anaweza.
Yesu ni
Oh, ni muweza.
Yesu ni muweza,
Oh, ralamo sabanda brahanga itarabahando setehidayaba.
ni muweza, aweza yote.
Oh, ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh, ni muweza. Makosa pahangra raba sepela na handosa.
ni muweza, aweza yote.
Rababababababa. Oh, ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Oh, ni muweza. Ramondo soko prahanta palandes. Riba baba mama. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Oh, anaweza. Shato salamangra sabila nosa. Rababama. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh, anaweza. Oh, rakosta brahanta rababusa.
ni muweza, aweza yote.
Melekusa katala mahande. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Anaweza. Sapon rahabe supahatere pahandos. Rika baba. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Anaweza. Oh, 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 anaweza.
ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu anaweza. My God, Sabongra hates.
ni muweza, aweza yote.
Rabanda sakabade. Anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Anaweza. Haha, Soprahanga.
ni muweza, aweza yote.
Zepela mombra hadesh. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Anaweza. Zama mama mama sata yalabakata katara mahanta.
ni muweza, aweza yote.
Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Radosha paya. Repeke sekete. Rababa malama shanta rabada.
ni muweza, aweza yote.
Rababa mama sekete. Imba imba. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Remosha tata yanamase. Repento koprata. Rababa bayanta.
ni muweza, aweza yote.
Zepeketekepe. Jalaba. Anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
My God, Sekotolobahanda. Retesepelaka. Shakayata lamante. Zarapapato. Yekete. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Rakoshka pahanta prahate. Reketa la masuta paha. Rakata yapaseketeleba.
ni muweza, aweza yote.
Rakatata. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Shandoka payatalama. Repekete sheketa. Rakata yapayato.
ni muweza, aweza yote.
Repesheketa. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Shatoka prahanta tapaya. Rekete shekete yapa.
ni muweza, aweza yote.
Zaraka yatalamante. Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Shateke belataya. Rakota balatos. Rikatayala bahante.
ni muweza, aweza yote.
Repeketekete. Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Shatakabando sepraha. Shelebele prahande. Zikatayala bahanta.
ni muweza, aweza yote.
Ratapatata. Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Oh, anaweza. Shantaya mosa payanta.
ni muweza, aweza yote.
Repeshekete. Reyapaya payata. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Ando sakatala mantarabade. Rika baba baba mama shate.
ni muweza, aweza yote.
Zekeleketelebe henteleba. My God. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Matoshata yangasakapa. Rikatala maseketelebe shata.
ni muweza, aweza yote.
Rikapapayanta la babasai. Oh, oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Shanta kapate kete shete. Rikapatata yatapa.
ni muweza, aweza yote.
Zekepeyete kepratapapa. Oh, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Inua mikono zako kwa Bwana. Inua mikono zako kwa Bwana. Oh my God, shakabantes.
ni muweza, aweza yote.
Rikapayatapas. Ze anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Inua mikono zako juu zaidi. My God, sante kepayata. Repeke peshete.
ni muweza, aweza yote.
Rada boshakayamasa. Rande kepeladaya. Oh my God. Inua tu mikono zako juu. Waamini katika uwepo wa Bwana. My Jesus. Oh, radabashatagada. Mipango za adui zimepanguliwa katika jina la Yesu. Maana Bwana ametukuka, Bwana ameinuliwa. Satekepe radadosha kataya remanda kabaya Lepro shadeke sepraha ramando sekea rikadagadaya rekepeshekete rikatakabaya.
Riba hambra riba hambra raba shikari kinta riba hambra da kosha raba hambra raba shikari kinta ribo shari kinta riba hambra da kanta riba shikari kinta riba hambra da kanta raba rika shikari kinta riba hambra da bakanta riba hambra da kanta riba shikari kinta riba hambra da bakanta ribo Raboshari kanta riba hambra.
Kila njama juu yako imepomoshwa kwa jina la Yesu. Kila mawazo inashushwa, mawazo iliyo kinyume na maisha yako inawekwa chini. Remonta kapaida repekete. Kile Bwana alikusudia utapata, utakipata. Kile Bwana alikusudia ukue, utakuwa katika jina la Yesu.
Amen. Raba shikari kinta riba hambra da bakanta ribozia.
Zalaba ya kosa prahashe teledis.
Rekoshari kinta riba hambra da bakanta ribo shariba hambra da bakanta ribozia.
Nosataya bahandas. Zelaba ya laba.
Rika shikari kinta riba hambra da bakanta riboshari kinta riba hambra da bakanta ribozia.
Rola kashata kabayada. Zebre la kosha kataya.
Rika shikari kinta riba hambra
Mombrodis. Leba ya laba. Inua tu mikono zako.
raba shikari kinta riba sika.
Zadosh. Ripakayadaba. Zepradesh. Yesakayamanda. Leprados. Kipapo shakatai lebesi naanda late. Pelese do shakaya bus. Monto kopradi. Zingaladabahata lepeledis.
Rashikari
Rika papa papa shatapataya.
riba hambra
Zelepeketela monto praha seposi katayabela.
kinta riba sharika likra hambra
Monto pradi sakila nanda la pahates.
kanta riba
Lebo sopora tapa.
sharika
Zikatayama. Zoprake lebezia.
riba hambra de kanta bazia.
Kataa sauti za shetani, kataa sauti za adui kwenye maisha yako.
Rika rebosha rikincha riba
Masoprakataya meladesi.
rika shikari kinta riba hambra da bakanta raba shikari kinta kanta riba
Sauti ya kwanza na ya mwisho ni sauti ya Yesu peke yake. Hauhitaji kuruhusu sauti ya ibilisi, adui muovu, kusema na maisha yako.
shikari kinta raba riba hambra de bakanta raba shikari riba hambra rabazia riba hambra
Tembea katika sauti ya Bwana, tembea katika mguso wake, tembea katika ushindi wake. Alichokisema Bwana atakitenda.
amen. Rabos
Malabia no se prehela daya zoto koboyela na se predi zoprodi sakabadada redeledele zedebesh mombra de supakaya manda proti lebosa prahanta.
riba sika lika shikari kinta riba hambra de kanta
Alipo Bwana nguvu zake zimetukuka. Yes, moto wa maombi na waka, nguvu za Mungu zinadhihirika, mapenzi yake yanakuwa wazi. Tunapokea ufahamu na ujuzi na maarifa ya neno lake, na tunakuwa kama vile ambavyo amekusudia. Tunasimama kabisa katika ujasiri wa kutangaza kwamba yeye anaweza. Yes, yes. Kuna wakati inafika nashindwa kusema kwamba anaweza kwa sababu ya zile hali, na adui anakuweko pale kufurahia, lakini tunao ujasiri katika Kristo ambaye tunaweza tukasema kwamba ametenda na Bwana anaweza zaidi ya vile tunavyowaza. La Mosa kabari ya neladesi ya handas. Thank you Jehovah God, we bless your name. La Mosa renesi la handis, nguvu zako ziko dhahiri kwetu mahali hapa katika jina la Yesu. Nguvu zako zinatenda na kudhihirika kuliko kawaida. Mapenzi yako yako juu zaidi na yametukuka katika maisha yetu. Asante kwa sauti yako na mapenzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninakushukuru na kutukuza, maana katikati yetu Bwana umetamalaki. Baba, asante hata kwa ajili ya matoleo, natangaza baraka na neema ya Mungu ikatukuke. Baba, asante maana unatuwezesha tena kupokea na kufanya kama vile ambavyo neno lako linasema, kusimama na kasi yako Bwana Yesu. Asante na bariki kila mkono uliotoa, huo mkono na ukapokea zaidi katika jina la Yesu. Bwana afungue njia kwa ajili ya maisha yako. Bwana afungue milango kwa ajili ya maisha yako. Hauta regret ni kwa nini ulitoa kanisani. Ninaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zikaingilia kati na zikakusaidie katika kufanikiwa kwako, ukapate faida kwa kila unachokifanya katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikuweko kwa ajili ya kukutetea. Ukaone Mungu katika biashara yako, ukaone Mungu katika kazi yako, kwa kila unachofanya ukamuone Mungu. Mungu afungue milango zaidi ya kila ambacho unakifanya katika jina la Yesu. Baba, utukuzwe uinuliwe, maana wewe ni mwema siku zote. Nabariki watoto hawa, neema yako iko juu yao, kawabariki na kuwainua katika jina la Yesu tunaomba na kupokea. Tuseme amen.
Amen.
Glory to God.
Glory.
Amen, amen.
Amen.
Glory to Jesus.
Glory.
Sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema ninamuona Mungu kwa kila ninachokifanya.
Ninamuona Mungu kwa kila ninachokifanya.
I see glory.
I see the glory.
I see glory.
I see the glory.
I see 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 glory.
I bless the Lord because I see glory.
I see the glory. I see the glory.
I bless my Lord because I see glory.
I bless my Lord because I see the glory.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kama Yesu amelelewa na wazazi na mwisho wa siku akatumikia Bwana, hata watoto wetu wanaweza, si ni kweli?
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Yesu akiwa mtoto mdogo sana, baada ya kuwa wamekuwa hekaluni, so wakielekea, wametoka kwa ibada wanaenda nyumbani. So Yesu akarudi
Kabaki nyuma. Nyuma.
akabaki nyuma. So inaonyesha wakati wazazi walikuwa wanaelekea nyumbani, yeye alikuwa na kiu sana kurudi nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na akasimama step moja, wakasonga songa, akaona wameenda, wakaona ameenda, akapinduka tena. Haleluya.
Amen.
Glory to God. So inawezekana watoto wetu wakawa hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Wakati mama ako nyumbani wanakuja kanisani. Glory to God.
Amen.
Wakati baba bado analala wanasema naenda kanisani. Glory to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba na kupokea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wanaweza wakapaki nyuma, si ndio? Wakati uko na mbio mbio za kwenda nyumbani, anaweza akakuchallenge akapaki nyuma na ukamtafuta sana.
Kampata
Kumbe alikuwa kanisani
na mtumishi.
Alafu mwisho wa siku akatoka na mchungaji wakaenda nyumbani. Ukampigia mchungaji simu kamwambia, mchungaji, maajabu sana mtoto alipotea njiani. Na mimi nikwambie, acha tuombe Bwana atatenda. I see glory. Kumbe mtoto yuko nyumbani anasikia tu uwepo wa Bwana. Haleluya. Baada ya siku tatu na kupigia simu na kuambia amepatikana. Alafu utasema I see glory. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Hawa watoto wanaweza wakawa bora zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaona watoto wa nguvu katika maisha yao, katika maisha ya watoto. Hallelujah.
Amen.
Watoto wazuri na watainuka na watamtumikia Bwana. Niliwaambia watoto wetu kwamba kuna pilot, kuna simseme engineer, na engineer ndio inakuanga rahisi sana kutamka why. Engineer ingine?
Daktari. Daktari.
Doctor. Ngoja. Usitache pastor na nabii na kadhalika. Lawyer, ehe. Ehe. Simseme kwa sauti. Oi, watoto simseme jamani, kazi nyingine mnapenda penda.
Lecturer.
Teacher. Wa kuendesha ndege. Yes. Mwingine? Wacha kutamka pastor hapa. Ingine?
Advocate.
Sema kwa sauti.
Advocate. Advocate.
Mwingine? Watoto hamjui kazi hiyo mnataka kusema kufanya.
Journalism.
Yule mtoto wa Milton pale? Surgeon, yes. Wonderful. Mwingine? Yvonne? Sitarajii kwamba hujui cha kufanya kwa maisha mpaka saa hii.
Anasema accountant, mtu wa kuhesabu Ya kuhesabu.
Accountant. Yes, mwingine? Business, ehe. Beauty, ehe. Le? Dentist. Ule Esther ndio anasema. Nataka kung'oa watu meno. Hatari huyu. So, iko hivi, licha hizi zote, nataka watoto wafahamu hili. Unaweza ukamtumikia Mungu na bado ukafanya hizo kazi. Tuko pamoja? Isaac, unaelewa? So usifikirie ukiwa doctor huwezi ukatumika. Usifikirie ukiwa askari huwezi ukatumika. Kuna maaskari wanamtumikia Bwana. Haleluya. Mmoja anaitwa Lumbasi, si ni kweli? Yule Mluya yule. Anaimba na anatumika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So watoto wakuu wakijua ndani yao hata kuna kitu unatarajia, kuna maono yako, lakini unaweza ukayafanya maono yako wakati ambapo unamtumikia nani? Bwana wa majeshi. Tukae chini. Haleluya. Glory to God.
Na hiyo ndio ya baraka kuliko zote. Naweza kawa mbunge, si ndio? Hapa kuna wabunge kweli? Siku tusikia mkitaja mbunge.
Kuna women rep.
Politician, hamtaki politician.
Kuna women rep.
Women rep.
Mama yao.
Ba, mtakuwa mmenishangaza sana hapo. Hakuna rais. Sikusikia kwa rais hapo, mmenifunja moyo. Hamna rais kanisani. Senator, MP, governor.
Rais ndio amenunuliwa baba.
Hapo mmenifunja moyo. Tukosa hata chifu kanisani. Au chifu ni ndogo? Ai, wamekataa chifu.
Chifu ni cheo ndogo.
Ha? Hamfanyi vizuri. Hakuna rais, president. President. Sijaona Joash. Joash hapa?
Ndio huyo.
Joash kuja. Yaani hakuna hata rais hapa katikati yetu. Eh? Wewe umefanya mpaka hata sikuoni. Ni sawa tu. Baridi. Umenyoa vizuri. Wow. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Hallelujah. Anaitwa Joash. Anaitwa?
Joash.
Huyu kijana mzuri sana, si ndio eh? Kijana mzuri, si ndio? Lakini mmenifunja, hakuna rais hata mmoja. Hamna rais.
Mwanaye.
Mbunge, governor.
Kuna amri jeshi mkuu.
Eh? Hizo kazi bado, hizo kazi zote. Tutapata marais, si ndio eh? Si ndio jamani? Huyu kizazi cha huyu, kizazi cha huyu, lakini sijasema kizazi cha mama, nimesema kizazi cha Joash, kizazi cha Joash.
Cha huyu.
Watatokea watu ambao watakuwa wanafanya kazi kwa serikali ndani ya huyu na wengine wako.
Amen. Amen.
Amen. Nenda. Glory to God. Kwanza Joash. Joash alikuwa mtu gani kwa Biblia by the way? Alikuwa? Really? Nitafurahia kusikia hivyo kwa sababu nimetafuta, hakuna hata rais, gavana katikati mwetu. Sasa ndio nimeelekezwa kwa Joash kwenye kisasi chake. Sasa nikiita Joash, sasa narudia kutamka Joash, ndio ningetaka kujua jina hilo ni alikuwa nani. Hebu Matthew tafuta tujue. Joash. Mama yake si tuambie. Joash alikuwa mtu gani? Ha? Mama. Utakuwa tu umenishangaza kama hujui. Nani anajuanga jamani Joash? Mamake hujui? Mwingine nani anataka kusema amepata Joash?
Kuna Waamuzi. Judges chapter 6 Verse 11.
Tusomee.
Anasema hivi, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
So Joash alikuwa baba ya
Gideon.
Alikuwa baba ya Gideon. Ni hivyo? Kumbe Biblia hatusomi jamani.
Alafu kuna Joash mwingine. Ako First Kings chapter 22.
First Kings chapter 2.
Tumeona Joashi mmoja ni baba wa Gideon, si ndio? Yes, ehe.
First Kings chapter 22 verse 26.
Ehe.
Bye. Anasema hivi. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme.
Joashi.
Mwana wa mfalme.
Mwana wa mfalme.
So kuna Joashi baba wa Gideon na kuna Joashi mwana wa
Na kuna Yoashi mwana
mfalme.
Ni hivyo?
Yeah, yeye alikuwa mfalme Ahazia.
Yes. Sasa Joashi babake Gideon, Gideon alikuwa nani kwenye Israeli? Mwamuzi, si ndio? Aliamua Israeli, si ndio? Alikuweko kama mfalme pia, si ni kweli? Si ndio jameni? So Joash kazaa Gideoni ambaye alikuwa mwamuzi, alikuwa mfalme katika taifa la Israeli pia. Tuko pamoja? Alafu kuna Joash ambaye ni mwana wa mfalme. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So Joash tunaweza tukaakiri kwamba katika familia ya Joash, kwenye jina Joash linaitwa linahusiana na ufalme. Ha? Jameni, tusimunisaidie. Unajua ndio mimi sijafanya study. Sikuja hapo kwa sababu yaani kanisa mzima nikaenda tu kukaa nafanya study ya Joash. Ati kanisani nitasema. Sasa kitu imetokea. Hallelujah. Glory to God. So kwenye jina Joash linatajwa tunaona kuna ufalme ndani, si ndio? Glory to God. So kuna wafalme watatokea katika familia, katika kizazi cha nani, cha huyu mtoto. Hallelujah. Anaitwa Joash. Glory to God. Hallelujah. Ama unataka tu ni wewe tu. Kisema kwako nasikia vizuri. Nasikia kuna mwingine alikuwa mfalme. Naambiwa kuna mwingine ni kama alikuwa mfalme bado. So zimeingiana. Somo letu, nimshukuru Mungu kabisa kwa ajili yako. Na Baba ni mwema, Baba anatenda kazi njema. So nawapenda kabisa na upendo wa Yesu. Tuzidi kujitia nguvu katika kutumika na tuzidi kumpenda Bwana. Amen. Glory to God. Leo ndio hiyo siku ya Milly, ambapo si kama Milly ametuandalia nini, atatuelezea baadaye. Unajua kila ofisi, kila mtu anafaa ashabikie ofisi yake. So na hii siku yako leo imekuwa mzuri, ni ya baridi. So sidhani kama kutakuwa na excuse. Lazima tutoe baridi, si ndio eh? Si mchezo. Si mchezo. Wewe kama alikuwa tu ameketi ametulia na tunataka kumuinua leo. We see glory kule. Kuna utukufu jikoni. Hapa yani Milly tuko tu naye hapa. Pamba kama nyinyi hamjitetei. Sisi mimi na yeye hatuwachani. Haleluya.
Hata mimi.
Eh?
Hata mimi.
Yaani kutafutia hela Sister Milly alafu niache tu.
Si tutaona.
Tutaona.
Si ati tutaona. Hapana, si ati
Unafaa utuchochee na jikoni utukufu ukionekana ndio tu. Yes.
We see the glory in sufuria.
Hebu niwaulize. Ona, umeshawahi enda uchombani alafu ghafla ukaona moshi inawaka jikoni na shosh kidogo kidogo anapita pita huko jikoni, alafu anaingia kwa nyumba kubwa, anachomoa anachomoa ka packet pale kazuri, alafu na sense ni kama kuna unga iko ndani. Najua hapa leo nitakula. Na nyumbani unajua mara nyingi tulikuwa tukienda kwa shosh, nyumbani ya kujakaa vizuri sana. Kwa kama huko unaenda kwa shosh bwana, mna shida. Maisha imewasukuma.
So ujue shoshi walikuwa na tabia kuja kukaa huku kwa mlango, wanakaa hivi, alafu anajishika hapa hivi. So what about tumeenda akakaa amekunja miguu akajishika.
Hakuna kitu.
Hapo najua hapa nafaa niwe nikikaa nikitarajia kurudi nyumbani, shida ni hiyo hiyo.
Kunoma.
Lakini ukiona anapita pita na moshi inatokea jikoni, unasema hapa ni salala siku nyingine niongeze ya pili. Sasa hiyo utaona umesimama shosho, wapi kifakio ni kufakilia pale, na ng'ombe iko wapi niisongeshe, kwa sababu najua hapa.
Kuna
Na unajua mboka nzuri za shoshi mnasijua zilikuwa gani? Mrenda na imewekwa maziwa. Sasa shida yangu na mimi sipendi mrenda. Sasa ndio nilikuwa na njaa, alafu shosho analeta.
Imetengenezwa vizuri.
So unajua siku hizi ugali unajua tunaweka tu kwa sahani tunaacha. Lakini alikuwa inapikwa pikwa hivi kanakuwa kamlima kazuri hivi. Alafu sasa je, unangojea tu kuona mboga. Maana ilikuwa sana sana mrenda umenasi. Hizi mboga kienyeji. Ukiangalia hivi uone ni mrenda we. Sema yani hapa si kuzuri sana yani. Lakini ukaangalia ukaona nika omena.
roho inakuja karibu.
Roho inakaa tu karibu. Saa hiyo sauti unatoa, shosha naona unaongea sasa. Na kuna watu walikuwanga wagonjwa, wakienda kwa shosho wanapona. Shosho anajua ni njaa ilikuwa nyingi. Wewe kama hujapitia maisha, usituone hivi. Tumepitia maisha. Kwa hiyo tunajua maisha ni nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio siku zote nakuombea ufanikiwe. Amen. Yes. Ya Joash,
Iko 2 Kings chapter 13.
hata mamake angekuwa amepanda mbegu, si ndio?
Eh.
Mtatamka tu maneno mazuri ya nguvu hivi, alafu mmetulia. Na hii maneno unajua ilifanya tukiwa Kangemi wakati maneno mazuri yalianza na unajua mama ndiye alikuwa kwanza kutabiriwa.
Na sio siku sina na sikuwa na kakitu
Unakumbuka? Na kuwa na kitu bana. Na nabii amewaka moto, anasema madhabahu inahitaji nini?
inahitaji za.
Sadaka, dhabihu. Yaani unabii wa kwanza alikuwa yeye. Na anaukumbuka, si kama yeye anakumbuka. Sasa hapo kikatinga hakuna kitu imetolewa. Ai. Nakumbuka ibada ilikuwa ya saa 8, kama mmemaliza ibada nyingine, hiyo ya saa 9 ile ibada sasa ni ile ya unabii tu. So hakutoa kitu. Akaenda kwa mwingine. Ai! Hapa kimekauka, akasema madhabahu haina kitu kabisa. Na hawezi endelea kutabiri. Unajua ilishia hapo. Ai. Ilisha tu hivyo. Hebu tusomee Joash. Hapa tunaongea kwa maisha ya Joash, si maneno mafupi, ni maneno mazito mno.
2 Kings chapter 13 verse 1.
Yes.
Asa katika mwaka wa 23.
Si kama mamake anaandika. Unafaa utafute hizi verse usiandike. Usisome na kutabiria mtoto wako kwamba itatendeka na kutimia katika maisha ya kizazi chako, katika maisha yake.
Anaweza soma chapter 13 yote, inatoa historia ya huyu mfalme Joash.
Ni second
2 Kings chapter 13.
Second Kings chapter 13 verse kuanzia 1.
Kwanza.
Anaweza soma yote, ina story ya Joash.
So verse 1 anasema katika mwaka wa 23 wa Yoashi mwana wa Ahazia mfalme wa Yuda, Yoahazi mwana wa Yehu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria.
Yoash.
Akatawala, au anatoa kuhusu Yoahazia.
Au Yoash,
Anasema akatawala miaka 17. Alafu ukisoma verse 10, verse 9 na 10. Verse 9 anasema Yoahazi akalala na babaze, wakamzika katika Samaria, na Yoashi
Na Yoashi
mwanawe akatawala mahali pake.
Ay, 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 ay.
Alafu mstari wa 10, katika mwaka wa 37 wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yoashi mwana wa Yoahazi alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 16.
Glory to God.
Amen.
Akatawala miaka ngapi?
16.
Leo ni tarehe
16.
na hapo ndio Matthew amefungia chapter 16 Mpaka na tarehe ya leo 16. Amen. We kama huoni kitu ni sawa. Mimi kushamaliza nabaki tu kumwombea mtoto na kuangalia haya yakitimia. Glory to God. Siku hizi watoto wanakimbia mbio sana. Kesho tu Joash atakuwa na familia. Na sitakuwa nimekufa my friend. Mimi sifi sahi. Naona tu. Utakuwa unasikia sasa MCA, kuna jamaa mmoja anasimama MCA. Si unasema glory to God. Anaenda enda unasikia mwingine huku amesimama, anasimama MP. Glory to God. Amen. So ni nzuri, inapendeza. So somo letu ni kuja kwake Bwana part 9. Part 9 what sasa? Kuja kwa Bwana part 1T ni 8E. Part 8E. Somo ni kuja kwake Bwana part 8E, na tunaongelea kipengele chenye tunaangalia hapa ni kuangazia kitabu cha Mwanzo. Kuangazia kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu moja kimenishangaza na kijanifurahisha. Kasi imetokea nani aende huyu kijana yetu huyu anaitwa nani? Sami. Alafu Moka ananishangaza kwamba Sami inaonekana hana kitambulisho.
Hana ID.
What?
Imeniwacha kinywa sana. Aje, na anakanga tu hapa ametulia tu.
Nimemuuliza asubuhi, nikamwambia wanaitisha details zako. Nipatie ende hapo upige photocopy ya ID. Nipatie huyo mtu ID.
Soma kwa sauti.
Asubuhi nimekuja nikamwambia wanahitaji photocopy ya ID yako. Akaniambia bwana Moka, niambia mimi sinanga ID. Sasa mimi nilikuwa tu morali nikaachia hapo, nikapigia mtu simu nikamwambia fanya aje. Huyo mtu nilikuwa nimekupea namba yake, wachana naye.
Maji ni nini sasa? Na hivi vitu tunashindanga, hii ndio mchezo wanasema. Naongeanga tu hapa watu wanachukulia tu mzaha.
Hana kitambulisho.
Ati? Achana kitambulisho bwana, ana jamaa mzuri tu hivi.
Ni underage.
Alisema hana aje.
Yeye aliniambia hana ID. Sasa hakuna venye ningemsaidia juu bila ID hawezi ingia hiyo kazi.
Hai. Hajawahi shika angali underage yao whatever.
Sasa mimi venye nilimuuliza akaniambia hana ID. Sasa hata hiyo morali iliisha, nikaachia tu hapo.
Unless tu kama ametuchanganya.
Lakini
Lakini hiyo naye haipendezi kabisa. Na vile anakaanga tu hapa ametulia.
tudanganya. Sio Matthew ako na kitambulisho.
Maji ndio ina kitambulisho. Unataka utasurvive hata nani Esther una kitambulisho, not Esther yule anaitwa nani? Una kitambulisho. Sasa kama Sandra ana kitambulisho.
Mbona ako karibu kushika kitambulisho?
Unless tu kama ameepa kasi akatuchanganya, lakini kama anakanga hapa watu wanaambiwa simama, anakaa amefanya hivi na ana kitambulisho, ni mchezo. Anaweza kuwa ametufunja moyo sana.
Na si hata ukitoka huko nyumbani, hata ukiwa tu ndio umemaliza shule unaambiwanga ukienda Nairobi lazima ukuwe na kitambulisho.
Eh.
Kazi inaweza tokea.
Huwezi kufanya kazi bila kitambulisho.
Ni hata ingini haichainiingia.
Mimi alinishtua asubuhi bwana.
Ni Mkenya.
Kenya
Amekaa ametulia.
Na ID.
Na ndio huwa wakati mwingine nasema unataka Mungu akupe gari, enda driving kwanza. Wewe unataka gari lako nani aendeshe? Wacha kuomba vitu zingine kama kuna process. Wewe unaomba gari, gari likikaa lifanyi kazi litaharibika tu bado. Linafaa uzuri wa gari ni kutembea. So ukiajiri mtu kwanza mwenyewe una hela za kumlipa, si ndio? Enda shule.
Mtu alisema atakuita kuenda ng'ambo. Baada ya imani pia akaenda nyumbani.
Tukwambie tukuombee visa na nini, tukuombee uende ng'ambo na una hata plani wewe naye.
Na hata kujipanga hana hiyo.
Jamaa anakaanga hapa tu. Ndio anatafuta kazi.
Hiyo inaweza kuwa imenivunja moyo. Hapana. Na tukiongelea kazi ya hakuna kazi siku hizi, kazi kitambulisho.
Hata mjengo ni
Hata mjengo uingii bila kitambulisho, utazuiliwa tu nje.
Labda ya saba.
Unless Morgan, mimi nahisi ametudanganya.
Unajua sasa venye nimekuja asubuhi, tukapanga panga vyombo naye hapa, akaniambia anatoka.
Na kwa nini hatujai chunguza kama ako nayo ama hana?
Ndio nikamwambia Samii, jana mchungaji alinipea namba yako, tukapatiana mahali, anaitisha ID yako. Yuko hapa, twende upige photocopy ya ID unipe mtaani, napeleka hiyo karatasi. Na akaniuliza vizuri, kazi iko wapi? Nikamwambia Sarit Centre. Ndiye aliniambia, Morgan, unajua ni aje, sina ID. Mimi nikaachana naye. Nikamwambia sasa bila ID huwezi kazi.
Na kukaa Nairobi kama huna ID inaonyesha wewe ni mshamba. Na hii tu mambo ndio wanashinda nikisema ushamba kwanza unatoka toka, si ndio?
Kama sasa hivi mwenye ako na katululu
Kama sasa mwenye ako na nini? Sema tu sauti, usijali. Uko na katululu, unajua ni vitu ngapi vinakupita?
Na wazee walipewa nini simu kubwa sasa yeye
By the way, unajua ni vitu ngapi zinakupita? Saa hii kusikia kwamba anaitwa Khalwale amepata matanga. Nimepata kupitia kwa simu, mama akiangalia akasema hala, ati mke wa Khalwale ameaga. Singejua. Yaani wewe unafikiria siku hizi bado ni maisha ya watu kukutafuta kwa mguu physically. Kwa hiyo siku hizi ukitaka mtu kazi ni simu, iingii imekupita. Unaturudisha analog aje? Utafutwe kwa mguu. Hiyo nafasi iko wapi? Watu wamepost vitu mitandao, wewe bado uko tu hata hujui uko Kenya gani? Uko uja by the way, ukweli ni huu. Sasa dunia ni ya mitandao, si ndio? Mtu yote ambaye anakuwa yuko kwa mtandao anakuwa kwa dunia nyingine na hao wako dunia nyingine. Tulisema hivi kwenye somo letu la kuja kwake Bwana, hatuwezi tukaelewa tunaposikia kuja kwake Bwana kama hatujajifunza kutokea mwanzo. Na pia hatuwezi tukajua mwisho wa dunia ni nini kama hatujajifunza kutoka mwanzo. Tunahitaji kujifunza ili tuweze kuelewa. Na tunaendelea polepole kuangazia ni nini Biblia inasema kuhusiana na haya maneno. So tuliona kwamba Ibrahimu anaahidiwa na Mungu kuhusu masitisho ya uzao wake. Masitisho ya uzao wake. Kusitisha uzao wake. Na tukaona kwamba baraka ya Mungu ni kumkaribisha Ibrahimu katika mpango, ni kumkaribisha Ibrahimu katika mradi ama mpango wake. Ni kumkaribisha Ibrahimu katika mission yake. So baraka ya Mungu ni kumkaribisha Ibrahimu katika kazi yake, wafanye kazi pamoja naye. Anamkaribisha Ibrahimu katika mission yake duniani. Sasa tukasema Mungu anapokuita katika shauri lake ama katika mpango wake, wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Mungu anapokuwa amekuita katika shauri lake, wewe tayari ni mbarikiwa. So mtu yeyote anayefanya kazi na Mungu amebarikiwa sana kupita dunia yote. Mtu anayefanya kazi pamoja na Mungu amebarikiwa sana kuliko dunia yote. Niliambia mtu hivi, wewe unajua ni magonjwa mangapi yako kwenye mwili wako na wewe hujui, lakini Mungu anakulinda siku zote. Unalala mpaka unaona kama mtoto, mpaka unasikia mtu anakuambia si hata yani nimefika asubuhi sikupinduka. So saa ile unasinduka hivi sasa ndio upinduke, ndio sasa ulale vizuri, unakuta ni asubuhi. Yaani umelindwa sana. Ni baraka kubwa sana kumtumikia Mungu kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Ndio nimeanza na kusema licha kuwa kuna kazi zako za kufanya, una ndoto zako za kufanya, Usisahau kumtumikia Mungu, maana kusudi na lengo kubwa la wewe kuweko duniani ni umtumikie Bwana Mungu wako. Haleluya. Amelaaniwa mtu ambaye hayuko katika shauri la Mungu. Huyo amelaaniwa, amekataliwa. Maana akitoka kwenye mwili huu hataona uzima. Uzima ni katika mwili huu. Haleluya. Glory to God. So mtu yeyote anayefanya kazi na Mungu amebarikiwa sana kupita dunia yote. Kupita dunia yote. Na ndio sababu wewe hata unapokuwa unaenda kazini, wewe unapokuwa unaenda kwenye biashara zako ama kwenye kazi yako, ni mara ngapi umesahau hata kuomba, lakini umelindwa tu. Lakini umelindwa. Haleluya. Lakini yule ambaye hayuko katika shauri la Mungu, utamwona na maji ya chumvi, mara sijui nini, mara yani amebebeshwa mzigo. Haleluya. Glory to God. So ni baraka sana kuwa katika shauri la Mungu. Ni baraka inayodumu na inaishi milele kumtumikia Bwana. Unajua hii ya kumtumikia Bwana haina retirement, si ndio? Unatumika mpaka kaburini. Glory to God. Hallelujah. Unatumika mpaka kaburini. Kuna mtumishi mmoja nabii wa Mungu alikuwa amekufa akazikwa. So akaleta mtu amekufa wakatupa ndani ya ile kaburi. Yule mtu akapigwa muujiza, si ndio? Akachomoka, akaamuka. Yaani jamaa yuko kaburini lakini bado miujiza inafanya kazi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So kutumikia Bwana ni baraka inayodumu milele. Kila ambacho tunaona kwamba kilienda vibaya katika Mwanzo 11 kinasahihishwa kupitia Ibrahimu Mwanzo 12. Maana Mwanzo 11 tulisema kwamba Mwanzo 11 kuanzia 1 ni wakati wa mnara wa Babeli. Na wakati ambapo watu wamekataa Mungu. Na wakati ambapo watu wameamua kufanya mambo yao. Wanatumia mawazo na akili zao kufanya mambo yao. Waliamua kuabudu miungu, kuabudu sanamu. Nakumbuka Mwanzo 11 imesaliwa wakati ambapo Nuhu ametamka laana. Glory to God. Hallelujah. Niliwaambia hivi, maneno ya kinywa yana nguvu sana. Mtu asiwahi kuambia utaendelea alafu useme mimi niko ndani ya Yesu unyamaze. Yaani maji hufai kungojea. Hufai kungojea. Siku moja tutaangalia kwa Biblia watu ambao walitamkiwa maneno na hawakungojea. Haleluya. Unafaa ukanushe saa hiyo, na ikiwezekana kama ulikuwa barabarani, ukienda nyumbani, tafuta muda, nenda omba na ukanushe, useme haya ya haitatendeka hii. Mimi ni mbarikiwa mtumishi wa Bwana, nitamtumikia Bwana. Kama uliambiwa utaoleka, unasema nitaoleka kwa jina la Yesu. Lakini unanyamaza. Ati niko ndani ya Yesu. Maneno yana nguvu sana. Haleluya. Napotamka maneno kwenye maisha yako yatatimia. Unless wewe mwenyewe ujiondoe katika utimilifu yale maneno. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Nuhu alitoa laana kwa kizazi ambacho kinafuata, na hivyo ndio ilikuwa. Hivyo ndio ilikuwa. Moi wetu, Moi rais kwa Kenya, Moi alisema kwamba yeye anatoka, mumechinja jogoo, si ndio? Na akasema mtashuhudia siasa mbaya. Si alikuwa anasema siasa mbaya maisha? Hatushuhudii sasa. Si alikuwa mfalme na akatamka. Mtu ambaye ako kwenye ngazi akitamka kitu. Sasa hivi tunashuhudia siasa ovyo kabisa, si ndio? Ndio unasikia siasa ya Kenya nini? Mtu ana mavi kama ya kuku, mara si unalala kwa munizi, mara shingo imefanya nini, mara umekonda. Yaani ndio siasa, hii ni siasa mbaya. Sasa hakuna hata sera, si ndio? Hakuna sera za mtu kukuonyesha atafanya nini, ni kumtusi mwingine.
Ukisikia mtu anasema one term, si aseme, badala kusema one term sema sera, unataka ufanyie nini Wakenya, si ndio? Usijionyeshe kwamba wewe ni mzuri kuliko aliyoko. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wanasema, kuna wimbo unasema ninyunyizie sijui niwe mweupe kabisa, unioshe unitakase. Wanajinyunyizia maji wawe wasafi wakati ambapo ni waovu zaidi. Hallelujah. Glory to God. So Mwanzo 11 mambo yameharibika. So Mungu anasahihisha mambo yanayoonekana kwenye dunia Mwanzo 11 kupitia Ibrahim sasa. Glory to God. Hallelujah. So anasahihisha kupitia Ibrahimu Mwanzo 12. So nchi ambayo Ibrahimu alikuwa amepewa ni nchi ambayo Ibrahimu alikuwa amepewa na uzao wake ilikuwa ni mahali pa kuanzia. Nchi ambayo Ibrahimu alipewa na uzao wake, na tumekuwa tukijifunza kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu nchi na akasema akamwahidi hiyo nchi pamoja na uzao wake. Si tu Ibrahimu peke yake, itaenda mpaka kwa uzao wake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo nchi ambayo Mungu ameahidi kwa Ibrahimu na ameahidi uzao wa Ibrahimu ilikuwa ni mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia. Lakini Mungu anataka kwanza taifa na Ibrahimu. Mungu alitaka aanze kwanza taifa na Ibrahimu na wapeleke katika hiyo nchi. Alitaka aanze taifa na Ibrahimu na awape hiyo nchi iwe ni mahali pa kuanzia kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi yake. Na hilo taifa au nchi ni mahali tu pa kuanzia. Mungu anaanza taifa na Ibrahimu na anawapeleka katika nchi. Hapo hapo kwenye hiyo nchi ama kwenye hilo taifa ambalo wamewekwa, palikuwa ni mahali pa kuanzia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini lengo la Mungu ni mpaka mwisho wa nchi, ni mpaka mwisho wa dunia. So mahali ambapo wameahidiwa Kanaani ni mahali palikuwa pa kuanzia, lakini lengo la Mungu ni dunia yote, mwisho ya dunia, mwisho wa dunia, kila mahali injili ihubiriwe. Glory to God. So mpango wa Mungu sio tu Ibrahimu na watoto wake. Mpango wa Mungu haukuwa tu utaishia kwa Ibrahimu na watoto wake. No, bali ni jamaa zote za dunia. Jamaa za dunia tuliona kwamba zilikuwa zimetawanyika chini ya ulimwengu, zilikuwa zimetawanyika chini ya miungu, zinaabudu sanamu, jamaa zote za dunia. So kwenye Mwanzo 11 Mungu anataka kusahihisha kupitia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, ili sasa Mungu apate kutengeneza watu wote wapate kufanana na yeye. Glory to God. Watu wote wachukue sura na mfano wake katika Kristo Yesu. So taifa la Israel lilikuwa ni mahali pa kuanzia, lakini lengo la Mungu ni jamaa zote za dunia ziweze kufikiwa na Injili. Hivyo basi, ukisikia mtu anasema Mungu alikuwa na mpango tofauti na mataifa na akawa na mpango tofauti na taifa la Israeli, jua kwamba huo ni uongo. Mpango wa Mungu duniani ni mmoja tu. Mungu hana mpango tofauti kwa Israeli na mpango tofauti kwa watu wa mataifa. Mpango wa Mungu dunia yote ikiwemo Israeli ni mpango mmoja tu. Ni mpango mmoja tu. Maana wengine wanasema kuna injili ya Waisraeli na kuna injili ya watu wa mataifa. Injili ni moja, inawalenga Waisraeli na inawalenga wa mataifa wote. Glory to God. Na katika Kristo hakuna Israeli na mataifa. Sasa sisi ni tumekuwa wamoja katika Kristo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa so Ibrahimu na uzao wake ni starting point, Ni starting point. Ibrahimu na uzao wake ni starting point, ni mahali pa kuanzia. Lengo ni mpaka misho ya nchi. Ndio sababu tunakufundisha kwa utaratibu na vizuri, ili kwamba na wewe ukatusaidia kueneza Injili. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utusaidie kueneza Injili. Ndio sababu hatutaki ukose church, hatutaki ukose mikutano ya ibada, hatutaki ukose maklasi. Ndio eh? Glory to God. Tunataka uwe mtu bora ambaye utamtumikia Bwana duniani. Ufanye kusudi ambalo Mungu alitaka ufanye ukiwa duniani. Glory to God. So, taifa takatifu la Mungu ni watu ndani ya Kristo. Taifa takatifu la Mungu ni watu ndani ya Kristo ambao wameitwa kwa ajili ya mission. Taifa takatifu ni watu, taifa takatifu la Mungu ni watu ndani ya Kristo ambao wameitwa kwa ajili ya mission. So wakati mwingine tukieleza kwamba Israeli ni takatifu, tunaeleza ile ya Biblia, si ndio? Hii ya saa hii, sasa hii dunia yote ni takatifu, si Israeli tu, si ndio? Maana Yesu amekuja kuonyesha kwamba hii mipaka ondoeni hapa, si ndio? Mpango wa Mungu ni dunia yote. So dunia yote ni takatifu. Glory to God. Mungu ametenga dunia yote ni takatifu. Dunia yote ni takatifu. Ndio unakuta mtu asipojielewa na kujijua, utaishi maisha ya utumwa sana. Haleluya. Sasa unajua shetani anakutanganya hii dunia ambayo tumekanyaka miguu chini yake. Hii si dunia yake jameni. Glory to God. Mungu alikuweka duniani humu ili kwamba na akakutengenezea dunia mahali pa kuanzia, ili sasa na wewe uendeleshe, utengeneze iwe beautiful vile unavyotaka. Haleluya. Siku moja kama nitakuja kukumbuka nikuje nikuonyeshe kutokea mwanzo, uone kile mwanadamu alifanya. Mungu alifanya kizuri, lakini mwanadamu, hii mambo ya mabomu sijui nini na nini nini, hizi machemical ni akili ya kibinadamu ambayo mwanadamu hataki Mungu. Unakuta anafanya vitu ambavyo havitakani, na vitu anavyovifanya vinamkeuka yeye na kumwangamiza, lakini hakuwa mpango wa Mungu. Glory to God. Sasa hivi vyakula vinawekwa sumu sumu humu ndani, tunakula polepole, lakini ndani ya Kristo tunaishi miaka mingi. Haleluya. Maana usipokuwa ndani ya Kristo na vyakula vinavyosambaa hivi leo, unaweza kufa mapema. Lakini ndani ya Kristo, I promise you, utaishi sana. Amen. So ondoa hofu. Sasa wengine walisema usile hata chumvi. Hata usile chumvi aje, si ndio? So mpango wa Mungu ni dunia yote, watu wote wamjue Bwana. So tunakufundisha ili na wewe usaidie kufanya kazi ya Mungu ili watu wote wamjue Bwana. Glory to God. Hallelujah. Sikiza, Mungu amekuweka hapo kwa kazi yako ili kwamba uwe mwanga. Glory to God. Uwe mwangaza, uwe nuru. Sisi tunaitwa nuru ya ulimwengu, maana tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Sisi ni chumvi ya dunia. Haleluya. So usikae kazini tu hivi hivi umenyamaza. Unawa include katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tumeitwa kwa ajili ya mission. Kila anayepatikana ndani ya Kristo ni taifa takatifu. Kila anayepatikana ndani ya Kristo ni taifa takatifu. Taifa takatifu ni taifa maalum. Ndani ya Kristo ni taifa maalum. Na kazi ya wewe kuitwa ndani ya Kristo ni ili usitangaze fadhili za Bwana. Ni ili usitangaze, upate kutangaza fadhili za Bwana. Uweze kutangaza fadhili zake. Ukae ndani ya Kristo kama ufanye kitu, unakaa kutangaza fadhili zake. So nchi ambayo Ibrahimu na Isaka na Yakobo waliahidiwa ni mahali pa kuanzia. Palikuwa ni mahali pa kuanzia. Sasa swali linajitokeza sasa. Swali linakuja.
Nchi ya ahadi ni nini? Nchi ya ahadi ni nini? Hilo ndio swali ambalo linajitokeza. Nchi ya ahadi ni nini? Nchi ya ahadi ni nini? Nauliza, nchi ya ahadi ambayo Mungu alitaka kumwonyesha Ibrahimu ndio ipi sasa? Kaja anaambiwa toka nenda. Mungu alikuwa anakusudia kumwonyesha nini? Ni nchi gani? Mungu alitaka kumkaribisha Ibrahimu. Sorry. Mungu alitaka kumrithisha Ibrahimu dunia yote. Yaani Mungu anapomwambia Ibrahimu njoo, nenda kwenye nchi, yaani nenda nitakuonyesha nchi ambayo nataka ukae. Mungu alikuwa anataka Ibrahimu akiwa kwenye hiyo nchi aone dunia yote. Haleluya. Haleluya. Glory to God. So Mungu alitaka amuonyeshe nini, amrithishe Ibrahimu dunia yote. Na iko kwenye maandiko ukisoma. So Ibrahimu alipewa hati miliki ya dunia yote. Ibrahimu alipewa hati miliki ya dunia yote, si tu hapo Kanani, dunia yote. Na usipojifunza huwezi jua hivyo, utakuwa unabaki tu na Kanani. Na nikikuuliza leo Kanani ya leo inaitwaje? Hujui. Hata nikiuliza akina Gift, na Junior wanasoma wala zombie CRS. Nchi ya Kanani ni gani? Mnajua nchi ya Kanani akina Yvonne class material form 4. Haya. Ni kanisani tu peke yake utafundishwa hilo, si ndio? Jameni, tuko pamoja? Ha? So Mungu anampea Ibrahimu nini? Hati miliki. Inaitwa title deed, si ndio? Mungu alimpea Ibrahimu title deed ya dunia mzima. Sasa anapomwambia toka kwenu, lengo la Mungu ni kumpa hati miliki ya dunia yote. Na usipojua hivyo, usipoelewa hivyo, utabaki hapa kusema kwamba Yesu anakuja kesho. Alafu kesho inafika hajakuja. Lakini ukijua hivyo, utajua bado tuna kazi. Glory to God.